Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hemed Suleiman Abdulla akiwa katika ziara yake mkoani Tanga amepata fursa ya kutembelea kiwanda cha chai cha Mponde ili kujionea namna kinavyofanya kazi baada ya kusimama uzalishaji kwa zaidi ya miaka 8. Akizungumza na wananchi wa Bumbuli ambao ni wanufaika wa kiwanda hicho, Makamu wa Pili wa Rais amesema Rais Samia Suluhu Hassan amefanya jitihada za makusudi kufungua kiwanda hicho ili kuwawezesha wananchi kuweza kupata kipato katika kata 14 zinazolima chai.
Mheshimiwa Samia ameamua kufanya hivi baada ya kuona kwamba kiwanda hichi kimesimama kwa karibu miaka 8. Nimeambiwa kati ya kata 18, 14 wanalima chai. Wangepeleka wapi chai zao? Sasa uwepo wa kiwanda hichi, na mimi nimefuatilia, nimeambiwa watu wote ambao wamepeleka majani ya chai pale tayari wameshalipwa. Hongereni sana wana kiwanda, lakini hongereni sana wananchi. Na wameniahidi wanapoendelea katika fezi nyingine wataajiri wananchi wengi, na mimi nimeelekeza wananchi wale watakaoajiriwa kwenye kiwanda hichi waajiriwe wananchi wa maeneo haya Bumbuli na vitongoji vyake. Ukiacha wale wataalamu ambao tunalazimika kuotoa mbali, zile kazi nyingine ambazo wananchi tunaweza kuzifanya, basi nyinyi ndio mfaidike kwenye kiwanda chenu hichi. CCM oye! Na wameniahidi watafanya hivi.
Rajabu Abdalla ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kiwanda cha Mponde kinarudi kufanya kazi ya uzalishaji wa chai ambayo itawasaidia wananchi kupata kipato kitakachotatua changamoto za maisha na kuongeza mapato ya serikali.
Wa pili wa rais, wewe mwenyewe ni shahidi. Sisi twaridhika sana na kazi kubwa wanaoifanya wabunge wetu wote wa mkoa wa Tanga katika majimbo yote, lakini mpaka wabunge wetu wa viti maalumu kina Hussein Sekiboko na wenzake wanafanya kazi kubwa sana ya kuisemea Tanga kiujumla kuhusu maendeleo. Tumekwenda kule Mlalo kwa Mheshimiwa Shangazi, umeshuhudia kazi kubwa ambayo inafanyika. Kwa Mheshimiwa Shekilindi kazi kubwa anafanya. Kuona hapa Bumbuli nako Mheshimiwa mbunge January Makamba nao kazi kubwa anafanya. Twaomba tupelekee salamu zetu za pongezi na shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kinarudi kinafanya kazi kubwa ile ambayo imekusudiwa, ili wananchi hawa wa Bumbuli ambao wakulima wa chai waweze kupata kipato kutokana na kilimo chao cha chai, ili waweze kusomesha watoto wao, ili waweze kukata bima ya afya, watakapogua waweze kujitibu na kufanya mambo mengine ya kimaendeleo. Lakini pia halmashauri yetu iweze kupata mapato ili maendeleo mengine yaweze kufanyika.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba akaelezea jinsi mbunge wa jimbo hilo January Makamba alivyopambana kuhakikisha kiwanda cha chai cha Mponde kinafunguliwa.
Kama unavyofahamu, sisi Wabumbuli hatubahatishi. Tulichagua jembe la kutumikia na kutuwakilisha vizuri, lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akasema jembe lile lisitumike kwa faida ya watu wa Bumbuli peke yake, litumike kwa Tanzania wote kwenye nafasi ya uwaziri. Sasa kwa sababu kesho kuna mswada wake unaingia bungeni na leo yuko ndio kwenye maandalizi, ameomba radhi ili ndio maana yuko bungeni kwa maandalizi haya, lakini yuko vizuri na ametoka muda sio mrefu sana katika huku jimbo lake la Bumbuli, na kiwanda hichi kufika hapa lina nguvu zake kubwa. Mimi nina historia nacho tangu niko naibu waziri wa kilimo, alikuwa anasumbua kila wakati kwa waziri mkuu, na mimi binafsi nishafika hapa tangu wakati huo, na leo matunda yake ndio haya tumeyapata. January Makamba oye! Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Leo kiwanda kinafanya kazi hapa kwa sababu ya mbunge wetu ametusemea vizuri na amesukuma serikali na ameomba, na serikali hii sikivu tumekuja kuwekeza hapa.
Kwa upande wake mwenyekiti wa wakulima wa chai Mponde Edwin Maunda akaelezea furaha yao kwa makubwa yaliyofanywa na serikali ikiwemo ongezeko la bei ya chai kwa wakulima.
Ni fahari kubwa sana sisi ambao ni wakulima wa chai, na nikiashiria tosha kwamba chai sasa Inaenda kuinua kipato cha mkulima mmoja mmoja. Tulikuwa Njombe wiki iliyopita, tumejadili kuhusu bei kutoka 314 leo tumefika 366, ambayo bei hiyo kiwanda hiki kimeanza kulipa jana, na leo wananchi wanafurahi bei mpya na kupata ugeni huu mkubwa. La pili, tarehe 10 kwa maagizo ya Mheshimiwa Waziri Bashe, tunaanza mnada wa chai Dar es Salaam, kwamba zitashiriki nchi nne: Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya na Tanzania. Tunategemea kila mwaka mkutano wa wadau wa chai unapofanyika, bei itapanda zaidi na kuinua kipato cha mkulima mdogo mdogo. Wananchi kama mnavyofurahi, tunafurahi sana sana na tunaipongeza serikali yetu sikivu. Tuna matumaini na serikali yetu, tunaiamini serikali yetu. Ombi langu kwa serikali izidi kuimarisha vyama vya ushirika, ndio ombi langu kwa serikali. Na pia marafiki, mabenki yawe marafiki, mabenki yawe marafiki kwa wakulima wa zao la chai. Wekeza mabenki kwenye wakulima wa chai, walete fedha kwa wakulima wa chai. Chai inalipa, chai ni zao la mtambuka, ni endelevu. Shukrani zangu zifikie Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mbunge January Makamba.
Kiwanda cha chai cha Mponde kilichopo Bumbuli wilayani Lushoto mkoani Tanga kilisimama kuchakata chai zaidi ya miaka 8 na sasa kinaendelea kufanya kazi. Pamela Chaula, Tanga TV.